Wameelezea namna watakavyosimamia maelekezo hayo ya serikali, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme TANESCO Dr. Tito Mwinuka akielezea hatua iliyofikiwa katika mradi huo.
Ya maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwa yale yote atakayohusu mkoa. Tumekuwa tukitembelea mradi huu na kushauriana na wale wanaosimamia pala ambapo kuna lolote lile ambalo linahitaji attention ya serikali, tuko masaa 24 kwa ajili ya kuprofile.
Kwa sisi wa mkoa wa Pwani, kwanza tunapokea yote yanayotuhusu, tutayasimamia na tutahakikisha kila kitu kinaenda sawasawa kwa manufaa ya Watanzania.
Kwa upande wa miundombinu wezeshi kazi imekwenda vizuri, lakini vile vile ukija hapa ndani zile barabara za ndani leo mmeona tumezunguka barabara nyingi sana. Kila eneo la utekelezaji wa mradi linafikika.
Mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Nyerere katika hatua za kwanza hadi sasa umekamilika kwa asilimia 95. Huko kusini mwa Tanzania, waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina amemtaka mmiliki wa meli aina ya MV Naga, raia wa Malaysia, kuondoa meli hiyo katika bandari ndogo ya Mtwara ili kupisha shughuli zingine ziendelee kufanyika bila kuwepo kwa kikwazo chochote. Waziri Mpina amesema hayo baada ya kutembelea meli hiyo ambayo ilikamatwa wakati ikijihusisha na uvuvi haramu mnamo mwaka 2018 wakati wa operesheni Jodari upande wa bandari kuu Mtwara, na mmiliki kushindwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1 na sasa anatumikia kifungo cha miaka 20 jela. Martina Ngulumbi ana undani wa ripoti hii kutoka mkoani Mtwara.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ametembelea meli aina ya MV Naga Buhawani iliyopo katika bandari ndogo ya Mtwara ambayo ilikamatwa Januari 2018 ikifanya uvuvi haramu katika bahari kuu Mtwara ikiwa na samaki tani 32 na mapazi ya papa yakiwa hayana miili ya papa kilo 90. Baada ya serikali kuikamata meli hiyo, ilimtaka mmiliki kulipa faini ya shilingi milioni 700, lakini alikataa. Ndipo serikali ikaenda mahakamani na alipofikishwa mahakamani, sheria ikamtaka alipe faini ya shilingi bilioni 1 ama kifungo cha miaka 20 jela. Hata hivyo, mmiliki wa meli hiyo ameshindwa kulipa faini hiyo na kukubali kutumikia kifungo cha miaka 20 jela.
Sasa issue ya hapa, meli hii inakaa hapa na kuzuia shughuli nyingine kwa sababu mmiliki anatumikia jela hapa. Serikali tunayo nafasi ya kuzungumza naye, kumwambia sasa hitimisho la meli yake kukaa hapa ni nini, ili iweze kufahamika, ili mwisho sasa hawa wote watatu wao waendelee kutumikia jela ya miaka 20 mpaka pale watakapomaliza kwa mujibu wa sheria ya nchi.
Nafikiri kilichobaki sasa ni hatua kwamba nini kitafuata kwa meli hii, kwa sababu bandari hii ni bandari ndogo, inatumika kwa meli ndogo kwa ajili ya kupeleka mizigo kama simenti na vitu vingine Komoro na kwingineko. Kwa hiyo naamini kwamba hatua zitakazofuata ni kuhakikisha kwamba hatima ya meli hii imejulikana na ikaondoka kwenye eneo hili. Shughuli nyingine ingawa hazijasimama, lakini ingia toka, ingiza toa, isije ikatuletea, kwa sababu isije ikazama hapa ikaleta madai mengine, kwa sababu ilishaanza kuonekana ni meli iliyochoka. Sasa isije ikapata tatizo jingine ikampa kichwa mwenye meli akaanza kuja kudai vitu ambavyo havipo.
Waziri Mpina akawanyoshea kidole wale wanaodaiwa kuendelea na uvuvi haramu.
Na sisi, mimi na wizara yangu na vyombo vyote vya dola tumejipanga na hatutachoka kuwasaka na kuwakamata wale wote ambao weza watakuja na meli zao kutoka nje ya nchi, wataomba vibali kuvua au wataingia kwa njia za panya wakaingia kuvua kwenye maji ya Tanzania, tutawanasa wote. Aidha watu wengine ambao wanaendelea hivi sasa kufanya uvuvi haramu, wanatumia nyavu haramu, wanaendelea kuvua samaki kwa njia zisizoruhusiwa. Mimi na wizara yangu na vyombo vyote vya dola hatutachoka, na tunaendelea kusema kama mtu ameamua kufilisika mwenyewe, kama mtu amechagua kufilisika, aje afanye uvuvi haramu katika maji ya Tanzania.
Wakala wa meli hiyo pamoja na mmiliki wanatumikia kifungo cha miaka 20 jela, huku nahodha wake akiendelea na kifungo hicho akiwa ndani ya meli hiyo kutokana na kwamba lazima awe anaiwasha mara kwa mara kuhofia kuharibika. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Na tuangazie sekta ya kilimo sasa, ambapo bodi ya muungano wa wakulima wa chai Lupembe Muvulu imevunjwa huku viongozi wake 9 wakikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za wizi wa mali za muungano huo. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa agizo hilo mara baada ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa wakulima na wafanyakazi wa kiwanda cha kuchakata chai cha Lupembe, ambapo viongozi hao wameonekana kuchochea mgogoro unaosababisha wakulima wa chai kugomea kuuza majani mabichi ya chai kiwandani hapo.
Wafuatilie mali zote za Myulu zilipo popote Tanzania na kuzikamata na kuzirudisha, na watu wote walionunua na kuzipora mali hizi wachukuliwe hatua za kisheria.
Baadhi ya wakulima hao wameiomba serikali kusimamia maslahi ya kilimo ili wazidi kunufaika nacho. Kwa sasa wanakosa wanunuzi wa uhakika.
Kusikia wakulima ambao wanaleta malighafi hapa wanadai kufikiana, sababu hapa mimi na taarifa ambazo baada ya kusikia wewe Mheshimiwa Naibu Waziri unakuja, malipo yameanza kufanyika juzi, jana na hata leo kuna watu wanapitisha.
Kwa hiyo naibu waziri, ninakuomba baba yangu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, swala hili liishe. Hatuna sababu ya kugombania.
Yaani kama inawezekana hivi saa hizi tunatakiwa kupeleka watoto shuleni. Tunapotakiwa kupeleka watoto shuleni, hela za chai hatujalipa. Hela za chai wanasema mpaka mwezi wa pili ndio tufanye nini? Tupewe. Na tumeagizwa kwa watoto waende shuleni mapema, na tayari watoto tumewapeleka shuleni mapema bila chochote. Watoto shuleni wamefanya nini? Wamefukuzwa. Sasa tutafanyaje kama
Maagizo hayo yanaenda sambamba na kufanyika kwa uchaguzi mpya katika vyama vya msingi ambavyo vinaunda muungano wa ushirika Muvyulu ili kuimarisha umoja baina ya mwekezaji, ambapo Muvyulu wanamiliki mashamba ya chai na asilimia 30 katika kiwanda, huku mwekezaji akimiliki kiwanda kwa asilimia 70 na shamba la miti ya kuni lililopo katika kijiji cha Iyembela. Tungali bado tukiangazia sekta ya kilimo, hujuma zinazofanywa na wafanyabiashara kutoka nje ya nchi za kubadili mazao ya Tanzania na kuweka nembo za nchi zao zimeshusha thamani ya wakulima wa Tanzania. Hatua hiyo imeamsha kilio kwa wakulima zao la parachichi mkoani Njombe, wakitaka serikali kuchukua hatua. Tatu Abdalla ana undani wa ripoti hii kutoka mkoani Njombe.
Dhahabu ya kijani ni jina linalotambulisha tunda aina ya parachichi mkoani Njombe kutokana na thamani yake kwa wakulima. Licha ya thamani ya zao hili, wanaonufaika kwa sasa ni wafanyabiashara kutoka nje ya nchi.
Lakini kinyume chake wanakwenda moja kwa moja kwa wakulima. Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo ili mkulima asiweze kunyonywa.
Maparachichi kwa mwaka huu tumeuza shilingi 1500 mpaka 1700, lakini hao wa njia za panya wamenunua parachichi mpaka 1200 mpaka shilingi 800 kwa kilo. Lakini mbaya zaidi, malipo yao saa nyingine yanachukua miezi mitatu toka wanachuma matunda.
Kwa hiyo tungeomba tupate hata angalau kiwanda cha kusindika hapa Njombe kuliko kupeleka maparachichi Kenya. Kenya wanaenda kuweka nembo ya kwao, ikiwa maparachichi wanachukua ya kwetu, ionekane Wakenya wakulima wanapeleka kuuza kwa faida yao.
Suala la kuwepo kiwanda cha kuchakata zao la parachichi linaumiza vichwa vya viongozi wa mkoa wa Njombe.
Tusipowalinda kuanzia upatikanaji wa miche, upatikanaji wa mbolea, upatikanaji wa soko na bei iliyo nzuri, tutaharibu biashara ya parachichi katika siku za usoni.
Lakini ipi ni kauli ya serikali juu ya kadhia hii ya wakulima wa parachichi?
Lazima tuanzishe senta za kuandaa miche ya parachichi na kuwauzia wakulima kwa bei rahisi.
Umuhimu wa wakulima hawa kujiunga na ushirika unawekewa mkazo na serikali kwa manufaa zaidi ya wakulima, kwani Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Lazima muwe kwenye cooperative, muwe kwenye ushirika. Sijui tumeelewana jamani? Na mkiwa kwenye ushirika tutadesign mradi wa kutengeneza soko la uhakika hapa na kujenga miundombinu ya kuhifadhi mazao yenu.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Huko mkoani Simiyu, wakulima zao la mpunga bonde la Mwamanyiri wilaya Busega mkoani Simiyu wameomba kujengewa skimu ya umwagiliaji badala ya kutegemea mvua peke yake. Wakulima hao wamemwambia mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka aliambatana na mwekezaji kutoka nchini India ambaye amekuja kuangalia fursa za uwekezaji katika kilimo cha mpunga na ujenzi wa kiwanda cha kuchambua mchele. Pasco Michael anatujuza zaidi kutoka mkoani Simiyu.
Hawa ni wakulima wa zao la mpunga kijiji cha Mwamanyili wilaya ya Busega wanapata ugeni wa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akiwa ameambatana na mwekezaji wa kilimo cha mpunga na ujenzi wa kiwanda cha mchele kutoka nchini India Vivek Agarwal kwa lengo la kujionea fursa hiyo. Wakulima hao wamesema iwapo watapata skimu ya umwagiliaji na ujio wa mwekezaji huyo wataondokana na kilimo cha kutegemea mvua na kuwa na uhakika wa soko.
Kwa sababu mazao yetu huwa tunalima kwa kubahatisha, kwa kutegemea mvua. Mvua ikikosekana, basi mnaangalia mnaambulia nani hasara. Lakini pia kama kutakuwa na wawekezaji wakatuwezesha, tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi kwa ushirikiano nao, na baada ya mavuno nafikiri tutanufaika zaidi.
Lakini kwa sasa kwa sababu hakuna mwekezaji, tunapata tu mvua ambayo inategemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa wakati mwingine tunakosa kabisa, tunakuwa na ukame tunakosa. Kwa mfano mwaka jana tulikosa kabisa, hatukupata.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amemhakikishia ushirikiano wa kutosha ambapo anahitaji ekari 2000 za kuanzia.
Kwa maana kwamba ndiyo wilaya inayobeba sehemu kubwa ya Ziwa Victoria ndani ya mkoa wetu. Tuseme ndiyo wilaya yenye Ziwa Victoria ndani ya mkoa. Na itakuwa ni jambo jema tukiona wilaya yenye chanzo kikubwa cha maji ambacho ni ziwa inafanya umwagiliaji. Pose challenge kwa wenzetu wa CRDB kwamba wameona potential ya wilaya ya Busega ndani ya kilomita 5, sehemu kubwa ya wilaya ipo ndani ya kilomita 5 kutoka Ziwa Victoria. Wao wanayo nafasi gani ya kuwasaidia wakulima ambao sasa wako kwenye vikundi, hususan kwenye kilimo cha umwagiliaji?
Tunaona chanzo cha maji kutoka Ziwa Victoria ni sehemu ambayo iko sahihi kabisa. Na kwa upande wa benki sasa, kwa sababu tuna uzoefu na hiki kiasi na kilimo cha umwagiliaji, sisi tunaona benki itasapoti kwa asilimia kubwa sana, na kupitia ule uzoefu tulionao, kwa sababu tayari tuna dirisha la kilimo na tumefanya sehemu mbalimbali, tuna miradi mbalimbali. Ukienda kule Mbarali, nenda kule Dakawa, umeona Morogoro, kwa sehemu zote tumekuwa tukifanya na tuna uzoefu mkubwa.
Upande wake mwekezaji huyo Vivek Agarwal amelizika na maeneo aliyotembelea.
Because this countryside is full of resources and the resources has to be made available to the benefit of the local people.
Nimefurahi kuwepo hapa nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Simiyu.
So we need technology for that, we need investment, we need support from the government to make this happen.
Tayari nimeweza kutembelea maeneo na kuweza kujionea ardhi iliyoko ambayo inastahili katika kuwekeza.
He insisted you come to Simiyu. He is the catalyst. He is the person who has brought me to Simiyu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Enoch Yakobo amesema kuwepo kwa wawekezaji katika sekta ya kilimo kutaongeza ajira kwa vijana.
Kwa mfano, swala la kilimo ndiyo swala mwanana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kilimo ndicho kinachobeba ajira nyingi kwa vijana na kwa watu wazima.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Tukiachana na hayo ya sekta ya elimu, basi ya sekta ya kilimo, ni kupitisha kidogo basi katika sekta ya elimu. Baadhi ya wadau katika sekta ya elimu mkoani Kagera wamesema kutokuwepo kwa uwiano sawa kati ya idadi ya walimu na wanafunzi miongoni mwa baadhi ya shule za sekondari hapa nchini ni moja ya sababu ya shule kufanya vibaya. Wadau hao wameishauri serikali kuongeza kutoa ajira za walimu na kubadili mitaala ili wanafunzi wa shule zote nchini waweze kuendana na mabadiliko ya kitaaluma. Taarifa zaidi na Charles Mobea kutoka mkoani Kagera.
Licha ya mkoa wa Kagera kuendelea kufanya vyema katika matokeo ya mitihani mbalimbali ya kitaifa, wadau wa elimu wametoa neno kufuatia matokeo ya mtihani wa kidato cha nne iliyotoka hivi karibuni. Wadau hawa wameishauri serikali kuendelea na zoezi lake la kuajiri walimu wengi zaidi na wenye ubora ili kuhakikisha kuna kuwepo na uwiano sawa baina ya walimu na wanafunzi, ilhali wengine wakiitaka yawepo maandalizi ya kutosha wizara husika inapobadili mitaala.
Kuta mwalimu mmoja anakuwa na wanafunzi wengi sana. Sasa na hao wanafunzi wanakuwa wengi katika maeneo ambayo ni finyu, hususani darasa moja, chumba kimoja kinaweza ikawa na wanafunzi wengi mno, kiasi kwamba wengine hata kuandika inakuwa ni shida. Wanakuwa katika dawati moja, unakuta kuna wamekaa watatu. Kwa hiyo unakuta kwa kweli pale mwanafunzi hata mwalimu akiwa pale anafundisha ni kama anatimiza mradi wake ili apate mshahara wake tu.
Kwanza mitaala isiwe inabadilika mara kwa mara. Mitaala isibadilike mara kwa mara. Na wakija kubadilisha mitaala wao wamejiandaa. Serikali imejiandaa, imeshanunua vitabu na vifaa vya kufundishia.
Nimetembelea katika shule za sekondari na msingi za Kemebos zilizopo katika manispaa ya Bukoba ambazo zimeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika mtihani wa kidato cha nne, nafasi ya kwanza kitaifa katika mtihani wa darasa la nne, pamoja na nafasi ya pili kitaifa katika mtihani wa kidato cha pili mwaka jana.
Nikataka kujua kutoka kwa wanafunzi siri ya mafanikio ya shule hiyo.
Kuwa na walimu watatu wa physics kwa darasa moja ni kitu cha ajabu, sio kama shule nyingine mwalimu anaonekana hata mara moja kwa wiki.
Kuna wenzangu ambao tulikuwa tunasoma nao, nimeona wamesoma, wamefaulu, wananipa encouragement kwamba na mimi nikisoma nitafaulu.
Pengine muundo wa utendaji kazi ambao unampa nafasi kubwa meneja wa shule hiyo Eligius Katiti kusimamia na kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa siku hadi siku wa walimu katika shule zote ikiwemo ile ya sekondari pamoja na shule ya msingi inaweza kuwa chachu nyingine ya mafanikio ya shule hiyo.
Ni usimamizi makini wa kazi, usimamizi wa kila siku, kila mara, kuhakikisha kabisa kwamba kila muda mnakuwepo na mnahakikisha kwamba kazi inasimamiwa jinsi inavyotakiwa, lakini vile vile na walimu kuwapa stahiki zao mapema ili kufanya kazi bila kuwa na mawazo.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Namna huko mkoani Morogoro, mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utali ameonya wale wote watakaosimamia zoezi la ugawaji wa misaada inayotolewa kwa ajili ya wananchi walioathirika na mafuriko katika kijiji cha Kilimanjaro wilayani Mvomero mkoani Morogoro kuwa makini kwa kuwa serikali haitavumilia watakaobainika kwenda kinyume cha utaratibu. Utali amesema hayo wakati wa kukabidhi misaada ya vitu mbalimbali vilivyotolewa na kampuni ya Coca-Cola ikiwemo magodoro, mashuka, mchele, maharage na vyandarua vyenye thamani ya shilingi milioni 20. Monica Liampawe anatujuza zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Ni hafla ya kukabidhi misaada mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko katika kijiji cha Kilimanjaro wilayani Mvomero mkoani Morogoro yaliyotokea mwishoni mwa mwaka jana baada ya mto Mbulumi kujaa na kubomoa kingo zake na kusomba nyumba 64 na makaburi 10 na kusababisha kaya 88 na watu 467 kukosa makazi ya kuishi. Akizungumzia msaada huo, mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Utali akatoa onyo kwa atakayebainika kutumia misaada hiyo kinyume na taratibu.
Wale ambao watapewa jukumu la kugawa magodoro haya, shuka hizi na vifaa vyote vilivyotajwa, wahakikishe kwamba vifaa hivi vinafika kwa walengwa. Vifaa hivi vifike kwa walengwa. Yeyote atakayejaribu kucheza na vifaa hivi, maanake mimi magodoro nimeyaona, nilienda kuyakagua pale kwa mheshimiwa mbunge, ni magodoro mazuri. Sasa asishawishike mtu yeyote kuyachukua magodoro haya na kujinufaisha yeye binafsi.
Naye meneja wa kanda wa kampuni ya Coca-Cola Songoro Mnukwa, afisa mahusiano wa kampuni hiyo Victor Biemerwa na mbunge wa jimbo la Mvomero Sadik Murad wakazungumzia namna walivyoguswa na tukio hilo.
Kama timu tulipeleka habari makao makuu, tukajaribu kutizama tunafanyaje, kwa sababu sisi ndio wadau hapa. Kitu ambacho mimi naamini binafsi katika maisha yangu, ukitoa hutupi Hakuna aliyetoa akawa ametupa.
kabisa.
Tumeleta msaada ambao unaweza kugusa takriban zaidi ya kaya 150 na msaada wenye thamani ya zaidi ya milioni 20. Tumeleta magodoro 200, tumeleta neti 50, tumeleta mashuka 200, tumeleta kilo 500 kwa ujumla wake za maharage, kilo 500 za mchele.
Ombi langu kwa waathirika, naomba kipindi hiki tuwe na subira, tuwe na utulivu na tuamini serikali imelipokea tatizo letu na tatizo letu linafanyiwa kazi.
Baadhi ya waathirika wakazungumzia msaada hiyo na kuomba wadau wengine kuendelea kusaidia.
Mmoja wapo na niliathiriwa tena kwa hali mbaya sana. Nyumba ninayokaa imeondoka na mpaka makaburi la mama yangu na baba yangu pamoja na makaburi ya familia yote, ina maana yameondoka.
Vyema tukasaidiwa kwa sasa, kwa sababu tunaendelea kupata tabu na hao wananchi wangu, tunaendelea kupata tabu mahala pa kuishi, hata kwa muda ikiwezekana, kama inawezekana watusaidie.
Ni Monica Liampoe, TBC, Mvomero.
Naam, na ripoti yake Monica Liampayo inatufikisha tamati habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, ni kusitu usiondoke. Punde tutarejea kwa habari za mataifa mbalimbali.